2022 tuliitwa katika ofisi ya kijiji cha Uhelela kwa kudai kuwa sehemu yetu wanataka watengeneze bwawa la maji. Tukaja ofisi ya kijiji cha Uhelela tukasema tuende site. Tukafika site kwenye mashamba ya mpunga, wakawa wameomba sehemu la wazi ambalo si la kulima mpunga. Hilo sehemu la wazi tulikuwa tumekubaliana, tukakuta mashine zimeingia. Baada ya kuingia zile mashine, tukakuta mchoro imeshachorwa imeingia kwenye mashamba ya mpunga kama unavyoyaona, kama mlivyoyapiga picha hapa. Naona eh? Sasa tukaenda kuhoji, kwa nini waingia wakati makubaliano tulikuwa tumewapa ile ardhi wametuomba na walituomba, tukasema sasa kama tuomba mtabadilishia sehemu nyingine. Wanaona. Sasa baada ya kuingia hizo mashine wametifua, ndio tukaanza mchakato wa kudai. Unaona, kaanza kudai kwa nini wameingia kwenye mashamba. Maelezo ya Mheshimiwa Diwani alivyompigia simu anaeleza sema hizo mashine hazitagusa mashamba yenu ya mpunga.
Naitwa Yusta Liasi, ni mkazi wa kijiji cha Nagulo. Viongozi kama viongozi walituita mwenyekiti wa kijiji, diwani, tukaenda kwenye kijiji cha Uhelela. Sisi ni wakazi wa Nagulo, lakini tukaenda kijiji cha Uhelela. Tulipoenda tukaongea, wakasema tuje huku saiti, tuje tuwaonyeshe wanapotaka. Lakini tulipoonyeshana haikuwa sehemu ya malambo yani. Walisema wenyewe kwa huku ambako sehemu iko wazi. Tukaongea lakini hatukufika mwafaka. Wakatuambia siku ya mwisho tutaitana tuje tujadili, lakini tunashangaa siku ya siku watu wakatuambia kule mashambani wameshaharibu. Tulipokuja kuangalia ndo tukakuta kama hivi.
Kwa majina naitwa Amos Mayombe, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Uhelela. Mradi tulipokea mwaka jana. Moja, tuliwashirikisha wananchi ambao wanalalamika kwamba tumewapora maeneo yao, lakini sio kweli. Tuliwashirikisha, tukaongea nao tukiwa ofisini, tumekaa nao huo mwaka jana, tumezungumza nao, wakaniahidi kwamba sasa kweli haya maeneo yatachukuliwa. Sasa hatuwezi kuzungumza tukiwa kwa huku, twende site kwa tuonyeshe kwamba eneo ambalo litachukuliwa ni lipi. Tulikuja nao mpaka site, nikawaelekeza kuna karavati mbili zile pale zinaonekana kwamba mradi utaanzia kwenye tuta ambalo ni hili. Nikamwambia kwamba tutachukuliwa kule kuja huku, eneo ambalo litatumika kwenye mradi ni hili huku, huku kutabaki salama. Wakataka fidia, nikamwambia huu mradi hauna fidia. Jinsi walivyozungumza ni kweli, mradi kutoka wizarani hauna fidia, lakini sisi lengo letu kuwashirikisha ni kuwaomba, sio kuwapora.
Naitwa Agostino Leonard Ndono, diwani wa kata ya Bahi, mwakilishi wa wananchi kwenye halmashauri ya wilaya ya Bahi. Kwanza naomba nimshukuru, ingawa hayupo, nitakumbusha nafsi za watu, Mheshimiwa Rais Joseph Pombe Magufuli wakati ametokea Chato kwa ajili ya mapumziko 2021 baada ya uchaguzi, alifika Bahi akaongea na wananchi na akatoa maelekezo kwa watu ambao walikuwa nao kwamba hakikisheni mnatengeneza bwawa pembezoni mwa barabara ya lami ili wananchi waweze kupata fursa ya kutumia maji. Na sisi tumepata hiyo bahati kwenye kata ya Bahi, wilaya ya Bahi hapa. Lakini namna utekelezaji ulivyokuja, wananchi wa maeneo haya, kwanza maeneo ambayo mradi umetekelezwa yalikuwa yako wazi. Ni maeneo ambayo yalikuwa yako wazi hayaendelezwi. Tuliwaomba wenye maeneo, familia ya Juma Mpuma na Omari Mpuma, kwenye kikao ofisini tukakubaliana nao na wao wakalizia. Baada ya hapo tukaja kwenye site ambayo mradi unatekelezwa, wakalizia, tukawa tumekubaliana. Lakini mradi ulidelay, haukuja kutekelezwa kwa wakati mwaka jana, ukawa umekuja kutekeleza mwaka huu. Baada ya kuanza kutekeleza mradi huu, walikuja tukawashirikisha, wakalizia. Baadaye mradi ulipokuwa umeendelea, wamekuwa na changamoto za hapa na pale. Namna mradi kwanza hauna fidia, mradi huu hauna fidia. Lakini sisi kama serikali tuliamua kukaa baada ya kuona kwamba kuna kishamba hiki kidogo cha kwanza na cha pili na cha tatu kwamba kimechukuliwa baada ya ramani kuja, tukaamua kutafuta option nyingine. Kikao cha pili tukaja hapa ofisini, tukaja kwenye eneo ila site, tukatafuta eneo ambalo liko upande wa kaskazini, kusini, Ambayo zaidi ya eka 5 au 4 kwa macho, lakini anayeweza kujua ni afisa kilimo au afisa ugani. Tukakubaliana kwamba wao hoja yao mradi utakapokuwa unatekelezwa, je, wao wananufaikaje? Wakasema kwamba watengenezewe mdomo ambao utakuwa unapeleka maji kwenye maeneo ya mashamba yao. Hilo mkandarasi amezingatia, na ndio maana umeona pale pana mawe, watachimba mfereji utajengewa kwa ajili ya kulinda mfereji. Baada ya hapo wakasema sisi tumekubali tutafutiwe ardhi ya eka moja kupitia vijiji, maana ndio wamiliki wa ardhi kwa sheria ya 1999 ya vijiji. Wakakubaliana kwamba vijiji vile vitatafuta ardhi yenye thamani ya eka moja, kama watanunua, kama wataomba kupitia kwa wananchi ambao wana maeneo mengine watarizia. Lakini wakasema sasa hapa kwa sababu tulikuwa tunamwaga udongo, tunaamua tusitishe, tusimwage udongo, tutifue haya mashamba. Hivi vipande vitatu ambavyo vimechukuliwa vya robo robo tatu viende sasa vikatekelezwa hapo. Na sisi kwenye makubaliano yetu tumeshaanza kutekeleza.